Mimi kwa majina naitwa Bwana Amjad Khan, ni mwenyekiti wa mbio za magari mkoa wa Iringa, na leo tupo hapa kwenye hiyo press conference ya kwetu ili tuweze kuelezea jinsi tulivyojipanga kwenye event inayofuata sisi ya Karibu Kusini Utalii 2022. Sasa mimi kama mwenyekiti nitaongea kwa upande wangu, lakini baadaye atakuja mchezeshaji ambaye kwa lugha ya michezo tunaita COC, Clerk of the Course, ambaye yeye ndio msimamizi mkuu ya haya mashindano na yeye haya mashindano yako chini yake, na yeye ataelezea kwa upande wake kwamba amejipanga vipi. Na mimi nitangulize tu kwamba kwa wale wote watakaokuja kwenye kongamano letu hili la Karibu Kusini, nawakaribisha sana kwanza, lakini pia sisi kwa upande wetu, upande wa mbio, tunasema kwamba tuwe makini sana, tuwe makini sana kwa sababu hizi gari mwisho wa siku ni hatari, pia inaweza kuwa hatari. So tunapokwenda kwenye kuangalia hizo mbio, tusiwe jirani sana na barabara, angalau mita 6-7 hivi tuwe mbali. Na wanaokuja na watoto wawe waangalifu sana, wasiwaachie watoto peke yao. Mwisho wa siku sisi hatutaki kwamba tuishie na majanga. Tunataka tuanze kwa usalama na tumalize kwa usalama.
Katika tarehe 11 tutakuwa na ufunguzi wa mbio za magari. Tutaanza na ukaguzi, kwa kitaalamu tunaitwa scrutineering, itakayofanyika Chana Garage. Itakuwa majira ya saa 4 mpaka saa 7. Baada ya hapo tutaondoka kuelekea uwanja wa Samora. Tukifika Samora tutafanya super stage pale Samora, regroup tutafanyia pale pale, na tunategemea kwamba pale flag off itafanywa na mgeni wa heshima ambaye tutakaye tumeteuliwa aifanye hiyo shughuli ya flag off. Flag off ni ufunguzi wa mbio ya magari ambaye atakayeruhusu gari zianze kufanya mchezo huo. Tarehe 12 saa 5 kamili tutaanza mbio za magari katika viwanja vya Kihesa Kilolo. Kwa hiyo pale ndipo utakapofanyika mchezo wetu ambao una kilomita 1.5 ambao tutaucheza mara 4. Ina maana kutakuwa na mchezo wa kilomita 6 jumla. Kwa hiyo tunategemea wale ambao tutakuwa tumewatrain na tumecheza kwenye super stage, kutokana na wataalamu wangu wapanga kutokana na muda wao waliomaliza. Aliyomaliza vizuri ndio atakayeanza kwa siku ile ya tarehe 12. Tunawakaribisha sana sana vijana wengi waje kwa wingi, wajaribu kujiunga na mchezo huu.
Kikubwa mimi kama balozi wa utalii Tanzania, wajibu wangu ni kushirikiana na taasisi na ofisi mbalimbali za serikali hasa katika kutangaza vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana nchini kwetu Tanzania. Na katika wiki hii kuanzia kesho tarehe 9 mpaka tarehe 13 tayari ratiba imetoka ya matukio ya kutangaza utalii wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, kwa maana mikoa 10 inaungana kwa pamoja ili kuweza kutangaza vivutio ambavyo vinapatikana katika mikoa yao. Ni waalike wa Tanzania wote, watu waweze kuja Iringa katika viwanja vya Kihesa Kilolo kuanza kujifunza na kuangalia vivutio vinavyopatikana katika hii mikoa 10.
Tupo as a part ya Iringa Sport Club ambayo yameandaliwa mazoezi haya, mbio za magari, na sisi tumekuja kuwatoa hofu madereva na jamii kwa ujumla kwamba tutasupport kama kutakuwa kuna any medical issue tutakuwa involved. Kwa hiyo tuko hapa kuwatoa hofu wananchi na madereva na candidates wote ambao wataparticipate kwenye mashindano haya. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu pindi tutakapotoa tahadhari za umbali na vitu kama hivyo, sehemu za kusimama, tunaomba ushirikiano.
Event yetu itakuwa ni ya siku mbili, siku ya kwanza Samora tarehe 11, lakini siku ya Ijumaa, lakini tuna hili zoezi la Ijumaa tunaanza asubuhi mapema kabisa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4. Ili muda huu tunatumia kwa ajili ya zoezi la usajili wa magari. Ili zoezi la usajili wa magari litafanyika pale Chana Garage, karibu pale na NMC.
Baada ya hapo saa 4 asubuhi mpaka saa 5 kutakuwa na zoezi la ukaguzi wa magari, tunaita scrutineering, itafanyika hapo hapo Chana Garage. Kutoka hapo saa 5 asubuhi mpaka saa 5:30 kama nusu saa hivi, kutakuwa kuna msafara sasa wa magari baada ya kukaguliwa na kusajiliwa kuelekea uwanja wa Samora. Wahusika wote hapa ni madereva ndio watahusika kuelekea huko. Kuanzia saa 5:30 mpaka saa 7 kutakuwa na zoezi zima la ufunguzi wa mashindano, tunaita flag of ceremonial start. Na itafanyika pale pale uwanjani. Tunategemea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutuongozea hili zoezi. Kutoka hapo kuanzia saa 7:30 mpaka saa 8 kutakuwa na zoezi la kukagua njia kwa madereva mule ndani, wachezezaji hivyo. Hiyo zoezi tunaita kitaalamu kama leki. Watafanya tu leki pale ndani kwa muda wa nusu saa. Kutoka hapo saa 8:30 tunategemea kuanza mashindano yetu pale ndani mpaka saa 10 kamili jioni tunapomaliza 10 kamili au 11 tutamaliza mbio kwa siku ya kwanza.
Katika mchezo huu, kitu cha kwanza kabisa tunachoweza kuzingatia katika ukaguzi, tunasema kwanza usalama. Usalama ni kitu cha muhimu sana katika mashindano yetu ya magari. Tunahitaji gari kuwa salama, watazamaji kuwa salama, pamoja na waendeshaji wa magari kuwa salama kwa kila hatua. Katika ukaguzi wetu tutazingatia mambo muhimu yafuatayo. Kwanza kabisa tutazingatia kwamba kila mwendeshaji wa gari la mashindano awe na leseni iliyo hai. Kitu cha pili, awe na bima iliyo hai. Kitu cha tatu ni ubora wa gari lenyewe. Ubora wa gari lenyewe ni pamoja na matairi, milango inayofunga vizuri, vioo vinavyopanda vizuri na viwe na tinted. Na vile vile waendeshaji wote wanatakiwa kuwa na helmet, yani zile kofia ngumu. Vifaa vya kuzimia moto ni muhimu sana kuwa kwenye gari. Triangle ni lazima ziwepo kwenye gari na first aid kit, kile kisanduku cha huduma ya kwanza. Tumejipanga vizuri sana kuhakikisha watu wote kuwa salama, na vile vile tutajitahidi kuhakikisha mchezo huu unakuwa na usalama mkubwa hasa katika nyanja zote za mchezo mzima.
Ndugu waandishi wa habari, jambo hili ambalo linakwenda kufanyika kati ya tarehe 11 na 12, siku mbili za mbio za magari hapa Iringa mjini, likiungana sana na utalii karibu kusini. Kwanza pia nichukue nafasi pia kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuona kuwa hizi mbio za magari zikiungana na karibu kusini zitaleta jambo la msingi sana. Na nidiriki kusema kwamba michezo ni furaha, michezo ni afya.